These months of peace, these months of freedom, these months the people feel alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent to Allah, do thus no wrong. Allahumma ballighna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi chako bora kabisa cha Mishwari. Kama ambavyo unaweza kutuona tayari tuko ndani ya chombo tayari kwa kuanza mizunguko yetu. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tunafanya mizunguko, lakini hatuzunguki tu, bali tunazunguka huku tukifanya mazungumzo ambayo tunaamini yatakunufaisha wewe mtazamaji wetu. Na kama ilivyokuwa ada, tuko na mgeni hapa, tuko na Sheikh Faraj Salim ndiye ambaye tutakuwa naye leo, na namna hii ndio tunaianza safari yetu katika kipindi hiki cha Mishwari, tukitokea maeneo ya mjini hapa na tukielekea Magomeni, Dar es Salaam. Sheikh Faraj, karibu sana kwenye Mishwari, na nikupe fursa uweze kuwasalimia watazamaji wetu, lakini pia utumie fursa hiyo hiyo kuweza kuwaeleza kwamba katika kipindi chetu, katika mizunguko yetu ya leo, nini ambacho umeona ukilete tuzungumze kwa ajili ya manufaa ya watazamaji wetu na umma wa Kiislamu kwa upana wake.
Nashukuru sana Sheikh Rajab. Kwanza niwasalimie watazamaji kwamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba yao, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kama ulivyosema kwamba tupo katika kipindi cha Mishwari, na katika Mishwari kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakajadiliwa au yakazungumzwa, kwa sababu ni mambo ambayo watazamaji wanaweza kufaidika kupitia hichi kipindi.
Naam, naam, naam Sheikh.
Na pia kabla sijaanza labda kuzungumza chochote ambacho naweza kuzungumza katika wakati huu, lakini ningekupongeza Sheikh Rajab kwa kukiandaa kipindi hiki cha Mishwari, kwa sababu ni kipindi muhimu sana na kipindi ambacho kitaweza kuleta faida kwa jamii.
Naam, shukran sana.
Mimi kwa leo hii ningeweza kuambia watu hasa zaidi kuhusiana na uchamungu. Hiyo ndio jambo la msingi sana, uchamungu.
Ucha Mungu.
Na uchamungu watu wengi wanakuwa wengine hawajui kwamba uchamungu hasa inalengwa nini.
Naam.
Uchamungu kiuhalisia ni kwamba ni mwenendo mzima ambao mtu anaishi nao, kwa maana katika maisha yake ya kila siku anatakiwa aishi hali ya kuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu,
Kwa hali ya kuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu.
anamuogopa Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Yani ina maana kwamba unavyosafiri, unavyofanya mambo yako ya kila siku,
Yaani kuanzia ulipojaliwa kuamka tena kuianza siku mpya.
kuamka asubuhi, siku mpya, kwamba lazima uishi wewe ni mcha Mungu.
Naam.
Na hili neno linabeba maana kubwa sana, kwa sababu watu wengi wanakuwa ile uchamungu haupo, ina maana mtu anashindwa hata kujengeka katika hali ya kuwa ni mtu amejengeka kwa hali ya kiibada ibada.
Naam.
Na ili uwe uchamungu lazima ujijenge kwa hali ya ibada ibada kwa muda wowote, kwamba wewe muda wowote wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu. Na kumwabudu Mwenyezi Mungu ina maana kunaingia kwamba wewe umejalia kwamba katika ule uchamungu wako, kwa sababu maana ya uchamungu ni kwamba ni kujalia wewe bainaka wa baina adhabillahi wiqaya, yani kujalia kati yako wewe na kati ya adhabu ya Mwenyezi Mungu nini? Kinga. Na hii kinga ambayo unaijalia ni kwamba ni kinga ambayo inakulinda wewe katika maisha yako yote, ukiishi ikiwa kwa nafsi yako, ukiishi ukiwa unaendana uko na unataamali na watu wengine sawasawa, awe mtoto wako au mke wako, ni vitu vya muhimu ambavyo wewe unatakiwa uishi kwamba vile ambavyo unamridhia Mwenyezi Mungu, na ndio maana halisi ya ibada. Ndio maana ibada, wanachuoni wanasema al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Ibada ni kwamba ni jina ambalo linakusanya kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na anakiridhia, min al-a'mali, katika matendo, wal aqwali, na kauli.
Na anakiridhia
Si matendo tu peke yake, bali na kauli, adh-dhahiratu wal batina, zilizo za dhahiri na zilizo za siri, yani za dhahiri na zilizo za siri, na ndio ucha Mungu.
pamoja na kauli. Naam.
Na uchamungu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, fi maana alhadithi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika Mwenyezi Mungu haangalii nyinyi kwenye sura zenu wala katika mili yenu, kwamba huyu Msami anapendeza, amevaa vizuri, amefanya nini.
Yukoje? Na
Haangalii hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anaangalia wapi? Ila qulubikum wa a'malikum, kwenye nafsi zenu na matendo yenu.
kwenye nafsi zenu.
Kwa hiyo sasa nafsi yako wewe inatakiwa ikae hali ya kumwabudu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wote.
Muda wote.
Na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwezi kuja isipokuwa kwamba wewe utatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaamrisha na ukakatazika na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Amekataza.
ameyakataza.
Sheikh.
Tukisema kuyatekeleza katika yale ambaye anayataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uyafanye. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha wewe usimamishe swala, uswali.
Naam. Naam.
Kwa hiyo haya ni katika amri za Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu anakuamrisha wa aqimu salat, nasimamisheni swala.
Swala, naam.
Ina maana inatakiwa utekeleze lile ambalo Mwenyezi Mungu amekuamrisha, na ndio inahakiki sasa ucha Mungu sasa kwamba wewe kweli unamuogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu unatekeleza lile ambalo amelitaka.
Amekuamrisha. Ameliamrisha
Wa atu zakati, na pia toeni zaka. Unatoa zaka, na kutoa zaka mali, umepata mali ambaye imefika kiwango cha
kutoa zaka.
kutoa zaka, lazima utoe zaka. Yani hapo ndo unaishi katika hali ya ucha Mungu.
Sheikh Faraj, swala hili la uchamungu ni swala pana na kimsingi katika jamii tulionayo sasa hivi, kwa sababu uchamungu kwa namna ambavyo umeuzungumza kwa kuelezea ni kitu gani au mchamungu anatakiwa aweje, tukazungumza kwamba katika kila unachokifanya siku yako yote, bila ya shaka yoyote, kama Waislamu tungejikita haswa katika hili wote kwa ujumla wetu, kwanza duniani pangekuwa ni sehemu salama sana kuishi na ingekuwa ni sehemu inayopendeza yani kuishi, yani kwa sababu umezungukwa na watu wa kalba moja hiyo, watu wa aina hiyo, wacha Mungu watupu.
Naam. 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 Wacha Mungu tu.
Lakini kwa bahati mbaya sasa katika zama tulizo nazo jambo hili la uchamungu halipo katika vichwa na mioyo ya watu waliokuwa wengi, na kwa bahati mbaya Waislamu ambao kwao uchamungu ni jambo ambalo ni la msingi zaidi kwao kuliko kitu kingine chochote.
Naam. Naam.
Unadhani nini kimetupeleka kuwa na jamii hii?
Kiujumla Sheikh Rajabu, kilichotupeleka kukosa uchamungu ni kukosa mafunzo. Unajua watu wengi wanaelewa kwamba, au hata katika ulinganiaji watu wanavyosimama, mtu anataka asimame kulingania na majibu yaone kesho.
Nataka kama wanasema Waswahili, kama unaweka chumvi kwenye mboga, ukiweka ukionja imekolea.
Tumeelewana? Imekolea. Hilo ndilo tatizo kubwa lililokuwepo katika jamii zetu, na ndiyo maana kwamba kwanza jamii zetu zimekwenda kumsahau Mwenyezi Mungu, na zimekwenda kumsahau Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza watu wameona jambo hili labda la kumrudisha mtu au kumfundisha mtu cha Mungu ni kwamba ni jambo ambalo lazima mtu awe msikitini tu.
Na.
Ucha Mungu ili kumfundisha mtu kuna mafunzo mengine sio mpaka shehe asimame atoe mawaidha.
Na.
Ucha Mungu wakati mwingine unakuja ni yale matendo ambayo anayafanya mtu, hata shehe mwenyewe anaweza akawa anafanya matendo. Na kama ulivyosema Sheikh Rajabu, kwa maana kwamba watu sasa hivi kuwapata wacha Mungu limekuwa kwa nini limerudi nyuma, kwamba watu wengi si watu katika maisha ya ucha Mungu. Hatuwezi kusema kwa vile watu hawako kwenye ucha Mungu basi sisi tusiwafundishe watu ucha Mungu.
Hapana.
Sisi tunatakiwa tusimame kufundisha ucha Mungu vyovyote tutakavyokuwa, wasiwepo.
Watu wawepo wasiwepo.
Nitakupa mfano.
Na.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kuwalingania watu kwa ajili ya ukubali Uislamu kwa muda mrefu, lakini kuna watu ambao mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa wapo kwenye kupinga tu, hawajaukubali kabisa na hawajaelewa kitu chochote na wanaambiwa.
Wala sana. Bado hawakupokea.
Lakini baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengine wakaamini.
Wala sana.
Na Sheikh Rajabu, mimi nakwambia nina mifano hai.
Na.
Kuna watu ambao walikuwa na wake zao walikuwa na tabia mbaya, Yaani unaweza kumuona mtu kwamba mume ana msimamo wa dini, au wakati mwingine inaweza ikawa shehe kabisa, lakini nyumbani mkewe hamna dini, lakini kila anapomlingania labda bwana Mwenyezi Mungu hataki hivi, anaambia wewe dini yako nenda huko huko msikitini, sio hapa.
Mm. Naam. Lakini mkewe mtihani. Mm. Mm.
Lakini baada ya kufa unakuja kushangaa mtu ameshaamini na amekuwa na msimamo ambayo mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa huko mbele ndio amekuja kuamini sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo ninachosema kwamba pamoja na kwamba na hali yetu ni ngumu, lakini hatuwezi kusema tunaacha kuwakumbusha watu.
Naam.
Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, kumbusha, na hakika ukumbusho utawafaa wale wanaoamini.
Kulingania watu. Tanfa'ul mu'minin. Naam. Naam.
Na imani si kwa maana kwamba kila ukikumbusha basi imani inakaa pale pale, na ndiyo tatizo kubwa ambalo tulilokuwa nalo Sheikh Rajabu kwa sasa hivi, kwamba mtu anataka alingania hata mambo ya sunna, kwamba anataka watu wabadilike au anawaona kwa wakati au
Mm. Mm. Hapo hapo yani. Nataka afanye dawa yake aone matokeo ya dawa hapo hapo.
aone matokeo ya dawa pale pale.
Mm.
Au hata wakati mwingine hatuendi misikiti hii mingine ya wazee tunasema kwenda kuwalingania waje kwenye.
Eh.
These months of peace, these months of freedom, these months the people feeling alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent to Allah, do the no wrong. Allahumma